Na kwa bahati mbaya sana baadhi yetu tumetaka kufanya siasa katika jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, katika nchi yoyote duniani tunapokuja kwenye historic moment kama hii, hii haifanyiwi siasa. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tulichotengeneza leo is a budget process ambayo inaongeza uwajibikaji na kutambua majukumu kwa kila mmoja wetu, bunge na serikali. Na kwa maana hii sio mambo ya CCM na Chadema, CCM na Ukawa. Haya ni mambo ambayo tunatengeneza leo kwa ajili ya matumizi maalum ya huko mbele. Mungu aepushie mbali, labda inaweza ikatokea kuna serikali ya Ukawa, Mungu aepushie mbali. Lakini sheria ya bajeti itakayosimamia ndio hii. Kwa hiyo hapa leo mnajitengenezea mazingira, ikitokea ajali na nyinyi mkapata, na nyinyi mtaitumia sheria hii. Sasa hapa you don't mix party politics katika hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba katika hilo niseme nimeheshimu sana michango ya wakina Masudi, ya wakina Silinde na Mheshimiwa Selasini na watu wote. Lakini kwa namna ya pekee, kwa dhati ya moyo wangu, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Festus Limbo na kamati yake yote ya bajeti. Na nisiache pia kumtaja kwa namna ya pekee muasisi wa dhana hii ndani ya kamati, Mtemi Andrea John Chenge Mwenyikondo wa Soga, ambaye kusema kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi kwenye kamati ilikuwa ngumu kweli, lakini tumefanya kazi kwa sababu ni nadharia kubwa, ni kitu kigeni. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba nikushukuru na wewe kwa uongozi wako katika kuhakikisha kwamba kamati na serikali tumefikia hapa tulipofikia. Mheshimiwa Spika, naomba sana kwa ridhaa yako niruhusu nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kuna marafiki wangu wawili wakubwa sana humu bungeni, Vita Rashid Mfaume Kawawa na Beatrice Matumbo wa Shelukindo. Mwenyezi Mungu alijalia wakachungulia upande wa pili, alafu amewarudisha na afya zao na katika ugumu wa maradhi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mmerudi salama, na tunakutakieni Mwenyezi Mungu ajalie afya zenu ziimarike zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, maandalizi na mchakato wa kazi hii imefanya kwamba tumekosa muda. Kwa muda mrefu tumekuwa tunahangaika na hili jambo, tumekosa hata muda wa kuhudumia majimbo yetu. Kwa hiyo naomba niwashukuru wapiga kura wangu wa Mkuranga kwa mapenzi yao na subira katika kipindi hiki, na waahidi tutakuwa wote hivi karibuni. Kwa namna ya pekee naomba nitaje mchango wa Mheshimiwa Murtaza Mangungu na mchango wake aliposema kwamba mchakato huu wa bajeti, Mheshimiwa Mwenyekiti, hili swala tunalotengeneza, hii sheria tunatengeneza leo, msingi wake hii sio dawa ya kuja kuondoa matatizo ya umaskini. Hapana. Hii sheria inachofanya inatengeneza misingi ya uwajibikaji na kutenga majukumu ya kila mmoja, bado tukitambua kwamba hilo tunalozungumzia la bajeti, bajeti ni mpango wa matumizi ambao unatengeneza kwa mikakati, kwa misingi ya makadirio, namna ambavyo utatenga rasilimali zilizokuwepo kulingana na malengo uliyokuwa nayo. Hiyo ndio bajeti. Sasa leo tunachofanya hapa ni kwamba ule utaratibu wote wa namna bajeti inavyotengenezwa ndio tunaitengenezea sheria. Na kuna ndugu zangu wamezungumzia swala la halmashauri. Tunachotengeneza hapa ni ule mchakato ambao unafanya hata ule utaratibu unaoanzia kwenye halmashauri ya namna ya kutengeneza bajeti, kuwe na uwajibikaji, kuwe na mtu mwenye kutambua jukumu lile.